Alipewa na Mungu ikaanza kutangazwa mbele na nabii Malaki, akasema nitawatumia Elia nabii. Elia alifika, Elia alifanya kazi yake. Ni ndani ya ile utumishi ndio tunaona hii maana ya Apocalypse 3 chapitre 3 verset 3.
Ufunuo 3 3.
Turudilie, kamata Biblia yako. Ya maana ni yenyewe unabeba. Kama ukubeba kitu sijue niseme nini, haiko vizuri. Apocalypse chapitre 3 verset 3.
Ufunuo kipindi ya 3 mstari wa 3.
Tulishasikiliza, kuna wenyewe walisikiliza mara kwanza, wengine mara pili, wengine mara tatu, mwingine mara nne, haizuru mara ngapi, me unabakia na nini kiisha ile yote? Apocalypse chapitre 3 verset 3.
Ufunuo kipindi ya 3 mlango wa 3.
Hivi asema mwenye iko na mioyo saba, sept esprit de Dieu et les sept étoiles.
Roho saba na nyota 7.
Yeye ndio anasema verset 3.
Shairi ya 3.
Rappelle-toi donc comment tu as reçu.
Kumbuka basi namna ulivyopokea.
Si tu as reçu,
Kama ulipokea
kama ukupokea utajirapele nini?
utakumbuka.
Wandugu zangu, vile tuko naishi hapa, Mungu iko nafaa kazi yake, haya choka, haya sababu, haya shindwa. Ufike, usifike, ukue, usikue, uikale nje, uikale ndani, inakuona. Mungu iko na mpango yake, iko na panga na atamaliza siku alishapanga kumaliza. Alors, kuna benye batafurahi vile Mungu anamaliza kazi ndani yao. Kuna wenyewe watalamuka na isha kuwa trop tard.
Achelewa.
Atashtuka, ataregrete, mais kuregrete yake haitabadilisha chochote.
Sikitika.
Utalia, utajipiga chini, utalala chini, unapiga ndani ya matope, fanya hivyo unataka, bilishapita. Na wakati tuko nasema Mungu iko anamaliza kazi yake hapa ndani ya hii kizazi ya Sardes, ulibakia na nini? Kuko mwenye hata tutaenda tena unamuuliza sasa, ile verse ilisema nini? Sijui. Donc anaendelea tu vile kama vile hakuna kitu. Mais kuna mwingine itamlamusha, c'est vrai. Nilibakia na nini kiisha kizazi ya Sardes? Tulipewa nabii, alitupatia sept âges de l'église, tuko nafuata kanda, tuko na nabii, ile haitakuokoa.
Kanisa.
Ni nini unakamata yenye Mungu alimpatia? Rappelle-toi donc comment tu as reçu.
Kumbuka basi namna gani ulivyopokea.
Hein?
Pokea.
Ah, hapana. Ulipokea comment?
Namna gani?
Na nini uko nayo? Uko na nini? Kisha enseignement ya Malaki 4, mara hiyo haiko pasteur mwenyewe unaweza sema atuye ministère yake kama iko namna gani, hawezi kuwa enseignant mwenyewe unasema bo akosa ajua yake kufundisha.
Fundisho yake
Mara iko nabii peke na ulijisikia ulishabakia na nini? Hatuko groupe de prière.
kundi ya maombi.
Na ile njoo inatutofautisha na ingine makundi yote. Hata leo wanaona kama tuko najivuna, siku moja batayo kumbe hatukuwa najivuna, ilikuwa kweli. Qu'est-ce que tu as reçu?
Ulipokea nini?
Maintenant, hivi asema Bwana, rappelle-toi donc comment tu as reçu. Comment?
Kumbuka basi namna gani ulivyopokea.
Recevoir quoi?
Pokea nini?
Comment tu as entendu
Namna gani ulisikia
et garde.
na uchunge.
Ushapokea, ulishasikia, unajua namna yenyewe wewe ulisikia nayo. Maintenant, garde. Voilà yenye Mungu iko anafaa leo. Juu leo tukaanza kama bo tuko na kia tu onyeshe enda kwacho kisha kinaisha, bo nenda kule, ma frère bashaona, mimi naona ba frère walifika leo wakufika. Mes frères, tuache ile kange. Ni vya zamani vile. Kanisa ilikuwa namna gani? Watu walikuwa mingi. Oh, tulimba mzuri. Haisemi kitu. Qu'est-ce que tu gardes?
Unachunga nini?
Voilà. Hata sikuwa hapa kimwili, nilikuwa tulikuwa pamoja ndani ya roho kabisa, nilikuwa fuata. Na nikasema sitaacha ile occasion.
Mwanya.
Inafaa kwenye na shite nikwie tena niongee na wenzangu kuambia anashite kunini. Noe alikuwa Mungu alimtuma na kadhalika na kadhalika, akakia na kukondani kizazi. Me kama hangefanya peke arche,
Safina.
mimi na wewe kama hatugarde kitu, baptême yetu ndani ya maji iseme kitu, dîme zetu iseme kitu, siseme story dîme, offrande iseme kitu, kujenga mimi naona tushaendelea mzuri, tukajenga bien na kuna wakati tutafaa papier tutakuwa naenda paka kwa barabara chisomo tunakuwa cha bien, na unasema mchanga bien, miko zero kama ugarde.
Uchunge.
Rappelle-toi comment tu as entendu.
Kumbuka namna gani ulisikia.
Comment?
Namna gani, namna gani?
Mes frères, tutaiwaka plus tard don yenye Mungu alitupatia ndani ya kizazi.
Ndugu zangu, zamani kule
Hii ministère kwa juu mimi naenda bakumbu nesoma tena hapa.
ya huduma,
Sitaisema, mimi nasoma tu. Utaona kama ulivisoma, mais est-ce que ushagarde ile?
je, ushachunga
Kama hauna ile, uko tu sawa bengine. Hakuna difference. Na uko ta mwenye ole, kwa sababu Mungu anasema benye walipewa mingi bataulizwa tena mengi zaidi.
tofauti?
Donc sasa tukula mafimbo, sisi tupataka zaidi. Au moins benye abayua kitu. Mais comment est-ce que tu as entendu?
Namna gani ulisikia?
Rappelle-toi donc comment tu as reçu
Kumbuka sasa namna gani ulipokea
et entendu.
na kusikia.
Zamani tulikuwa na ile tabia, ukishamaliza ibada hautakosa mwana wawili watatu anakuja kuuliza nipakulie tena, mimi vinanipita yule. Mais leo ile tabia inakuwa kidogo sana. Mingi wanasema bo utauliza vitu ngapi? Ni ile njia ya maana. Rappelle-toi donc comment tu as reçu et entendu et garde
Kumbuka basi namna gani ulipokea na kusikia, na uchunge
et repens-toi.
na utubu.
Kutubu haiko kuya kulalamika hapa tu. Kutubu ni kuchanger. Tu te repens.
Badilisha, unatubu.
C'est mimi naacha hii kitu, nilishasikia, nilishaona ni kitu kibaya. Allez, mimi naacha, je me repens.
Mimi naacha, natubu.
Kuconfesser ndio kusema na kinywa, mais kutubu ni kuacha. Ninaacha na mimi nakamata nouvelle direction. Ile ndio sababu yetu ya kukuya hapa.
Mwelekeo mpya,
Hatukuya hapa tu kucheza cheza kidogo, tuimbe kidogo kisha tunarudia. Hapana. Na Mungu apishe mbali ile roho isitunase vile. Tusikuwe na tabia kusema tu mimi naenda, mimi naimba, kisha mimi nasikia mtu yuko na hubiri, alalamike asilalamike, vile tu ndio tunakuwaka, kisha tunarudia. Ile kwa esprit ya égarement.
roho ya upotevu,
Na wengi wameshanaswa na ile. Ukishasikia, allez, unajirepentir. Acha kufanya vile.
unatubu.
C'est ça la repentance.
Ile ndio toba.
Maintenant, qu'est-ce que tu as reçu?
Sasa ulipokea nini?
Tumpatie mimbara William Marion Branham. Qu'est-ce que tu... Tushamaliza ile prédication. Tutaingia sasa mu âge ya Philadelphie.
Kizazi ya Philadelphia
Na ndugu, naweza kuwa nanisikia, uanze deja kufanya ile kusudi. Na niliona ile siku vendredi, Mungu abariki, walikuwa wengi zaidi. Habakuwa sawa hapana. Mais au moins mromi nasema akose ka kitu kiko nanja ingia. Iko mieux. Mais ba mingi habajui kama tuko mubya wapi.
nzuri zaidi.
Iko maneno yenye iko makali sana. Biblia kunasema wakati kulikuwa premier exode,
Toka ya kwanza,
wakati ba héritier balitoka, habakutoka bo peke, balitoka na maramasi.
Wariti, malokoto,
Siseme ni weye utubu wache ile tabia. Kulikuwa baramasi balufuata fuata, banaona watu banenda no banenda, muko mchangapi, huko mtami, muko mu tribu gani? Kwa juu kule kwa tunaenda kuko tribu ya Gad, kuko tribu ya Ruben, kuko tribu iko nafasi ya wewe, uko tribu gani?
kabila ya Ruben, kabila gani?
Tuenda tu. Hana kule fasi aliona tu bo watu wanatoka wanaenda. Ile ko ombre ya realite leo.
Ni kivuli ya hakika.
Kuko benye biko na kia na sie juu tuko. Hatungo sema tisha bomoka nende kuchingine.
Hajue yeye iko nafuata ni hana shabaha yoyote, hana lengo yoyote. Ni kitu kigumu sana. Mais qu'est-ce que toi tu as
Lakini wewe ulipokea nini?
reçu? Qu'est-ce que tu as entendu?
Wewe ulisikia nini?
Qu'est-ce que tu gardes?
Unachunga nini?
Question kuhusie wote. Usiseme yuko nasema na watoto. Ah ah, ni wewe. Qu'est-ce que toi tu gardes?
Wewe unachunga nini?
Na tukikusimamisha tunasema anja sema ni una garde.
Yenye unachunga.
Utaona unakosa wa kusema. Njoo ile. Hatukuye kuhubiri wengine, tunakuwa kuhubiri wewe. Wewe. Qu'est-ce que toi tu gardes?
Unachunga nini?
Kisha hii enseignement.
Kisha hii fundisho.
Siseme bongo. Mungu iko témoin.
Shuhuda.
Tungisimamisha kila mtu kusema kamata andiko, andika. Qu'est-ce que tu as gardé?
Ulichunga nini?
Mungiona ba zéro ingekuwa mingi. Wengine wanaanza tâtonner. Uligarder.
Papasa.
Qu'est-ce que tu as entendu?
Wewe ulisikia nini?
Comment tu l'as entendu?
Namna gani ulilisikia?
Comment tu l'as reçu?
Namna gani uliipokea?
Et ce que tu as maintenant.
Na yenye uko nayo sasa.
Kwa juu ile yenye uko nayo ndio Mungu ataongeza. Na mwenye ana hana yenye anaweza kama iko nayo atanyang'anya. Tuko msafari. Qu'est-ce que tu as entendu?
Wewe ulisikia nini?
Comment tu as reçu
Namna gani ulipokea?
ce que tu gardes?
Yenye unachunga.
Âge de Sardes.
Kizazi ya Sardi.
Ah, tena tunarudia kule, tunarudia tena kule. Paragraphe 158.
Fungu la 158.
Mimi nakamata partie yake ya pili. Âge de Sardes.
Kizazi ya Sardi.
Kuko hata benye anayua kusoma, me hata kusema akwe na ile brochure hana. Ko mwingine iko hata na telefone Android, kusema hata kwa ile message hana. Donc unaona hii peke nayo kwenye iko naenda. Nawaambia kila siku kusudi kule sombe, angalia venye unafanyaka kusudi upate ile sombe. Uko na franka, mimi naangalia sacrifice yote unafanyaka. Unaitika kusudi kule, kisha kesho unaenda ku choo. Maintenant bitu ya milele. Unataka Mungu anajua tu, Mungu anajua. Mes frères et sœurs, maumbile yo peke tufundishe. Nabii anarudia pale koko paragraphe 158.
Fungu la 158.
Nakamata sehemu ya chini. Ne laisse pas ces choses mourir maintenant.
Usiache hii maneno ikufe sasa.
Garde.
Ichunge.
Ne laisse pas ces choses mourir maintenant.
Usiache hii maneno ikufe.
Quoi?
Nini?
Kisomo yetu mchana. Ne laisse pas ces choses mourir maintenant.
Usiache hii mambo ikufe sasa.
Affermis cela
Himiza ile
et continue à y ajouter.
na uendelee kuongeza juu ya ile.
Unaona tunakuwa nasema kila siku batoto wetu walipata neema, mele neema inaweza kuwa kwa vile vile shida. Kwa juu walitukuta wanasema mimi nenda kuchisomo papa. Anaona kani chisomo saa nyingine. Ajue kama tulifanya show juu ya nini. Nini juu ile acha tunasema hatupendi hiki tunakamata hiki. Yeko naza kama ni kisomo sa kingine. Mekuko kitu yenyewe inaacha tuko na kuya. Na kile kitu chunga ile vizuri. Ni nini? Munifuate. Ne laisse pas ces choses mourir maintenant.
Usiache mambo ikufe sasa.
Affermis cela et continue à y ajouter.
Imarisha ile na uendelee kuongeza juu yake.
Voyez, est-ce que macho yako inaona ile kitu?
Naona
Ah, ni nini? Ile kitu ni nini? Cela a redonné aux gens un libre accès à la Bible.
ili ilipatia watu uhuru ya kupata Biblia, kurudilia Biblia.
Voilà la chose qu'il ne faut pas laisser mourir.
Ile ndio kitu yenye haiombe kuacha ikufe.
Cela a redonné aux gens un libre accès à la Bible.
Ilipatia watu uhuru wa kukuwa na Biblia.
École du dimanche.
Shule ya Jumapili.
Directeur, ulisema kama batoto balifika ngapi na balikia na Bible ngapi? Haukusema.
Nilisema
Ulisema ilikuwa ngapi?
41. Bible ilikuwa 41.
Mupe microphone di. Bible ilikuwa
Bible ilikuwa 41.
41 na batoto walikuwa
135.
135. Différence combien de pourcents? Il doit y avoir pourcentage wapi? Donc faire le pourcentage.
Sur 10. Ku 10 watatu tu ndio walikuwa na Biblia. Tuko na bafundisha. Uikale mon frère, merci. Tuko na bafundisha. Na vile tunakuwa napeleka watoto wetu, tuko na tunawatia bandia yote kuma nywele, tunawafunga, tuko na bafundisha. Ili ndio héritage tuko na baachia.
Urithi.
Kisha enseignement, qu'est-ce que toi tu as retenu?
Wewe ulipokea nini?
Na nilisahau kitu ya maana. Anasema si tu ne te réponds pas,
Kama hautubu,
si tu ne veilles pas, je viendrai comme un voleur et tu ne sauras pas à quelle heure je viendrai sur toi.
kama haukeshe, nitakuja kama mwizi. Hautajua wakati gani nitakuja juu yako.
Haiko mchezo, hatukuye kucheza, hatukuye kuimpressionner watu, hatukuye kufanya munde.
Tisha
Tuko nakia hapa jua kuji na si peke kama tuko honnête, sincère.
waadilifu,
Alors ingekuwa mzuri tunafunga milango. Na sasa vile naka mwingine pasteur aliona sasa watu iko na zoea hapa siko mbali. Tutakuwa bande des aventuriers, tunalagana tukie kuchezea hapa kisha turudie kwa nyumba.
kundi ya wadanganyaji.
Tuko na danganya nani? Ile kitu yenye roho inasema usiache ile ikufe tena, uimarishe na uongeze na ongeza zaidi ni nini? Msikie mtumishi wa Mungu. Fikia vile roho ya Mungu ilimushuhudia. Na nawaambia malaika alikuwa mbele ya watu kui enseignement cet âge de l'église.
Fundisho ya saba ya kanisa.
Pourquoi ba frère abasikie? Pourquoi mku yake? Ni nini? Mke mniambie. Qu'est-ce qui ne va pas?
Nini njoo aendeke?
Est-ce que unataka uokoe nafsi yako ama uko unakuwa kufanya aventure? Na kesho utaona tunaona ma relation tuko na kamata na ma mariage yenyewe kwa fufu.
Uhusiano,
Mtu kwa mkosa kama iko na église iko doctrine, iko foi.
fundisho, imani,
Hautaenda hao mwenyewe haamini saa wewe. Wewe tuko na duka ndio anatafuta ule. Kisha unaambia, est-ce que mko na imani moja? Ah frère, oh, mimi na très bien. Twende mbele. Balaam. Mungu akasema hivi, unataka vile nitakuachia. Msiwezi kama tuko na ubiri kusudi tupoteze wakati yetu. Hapana. Paul alisema niliwapatia conseil yote ya Mungu na mimi nanawa damu. Nikisha enseigner vyote mzuri, unaniletea contraire, takuacha uendelee nao.
kinyume.
Kesho sio pastor anikatalia, mimi nakosa kama niko natafuta nini, iko contre moi na wazazi wanajiunga. Mon Dieu. Très bien. Maintenant, qu'est-ce que tu gardes?
Sasa unachunga nini?
Nini ndio una garde après enseignement?
Unachunga kisha hii fundisho.
Tulifanya siku juma hiki inapita, unabakia kunyumba haukui, unaendelea tu vile unataka. Qu'est-ce que tu gardes?
Wewe unachunga nini?
Na senye Mungu atakayeongeza, utaongeza nini juu ya ile? Kwa jua pancho début ya réforme.
Mwanzo wa matengenezo, walioponyoka
Le rescapé, Mungu anaanza sasa otesha. C'est pourquoi alisema haifai tupite kwa hii mbio mbio, sababu kama hukupata kitu kingine kitokea hautapata, na ingine hautapata. Voilà. Cela a redonné aux gens un libre accès à la Bible.
ilipatia watu kuwa huru kukamata Biblia.
L'âge luthérien a donné un libre accès à la Bible.
Kizazi ya Luteri ilipatia watu kusoma Biblia kirahisi.
Voilà ce qu'il faut garder.
Ile ndio inaomba kuchunga.
Ils ont créé une imprimerie
Walifanya ya kuchapa vitabu,
et ont commencé à distribuer la Bible dans le monde.
wakaanza kabulia Biblia watu katika ulimwengu mzima.
Mbele haikuwaka vile, na Mungu akaruhusu ile kuwe. Niko nasema garde ça.
Chunga ile.
Usiache mtu akunyang'anye Biblia. Usiache mtu akunyang'anye Biblia, parce que utaongeza juu ya ile. Utaongeza juu ya ile. Kama hauna kitu utaongeza juu ya nini? Maintenant, que Dieu bénisse les Luthériens.
Mungu abariki wa Luteri kwa ajili ya ile.
Pour cela, oui monsieur, ils ont remis la Bible entre les mains des laïcs.
Ndiyo Bwana. Walipatia Biblia kati ya mikono ya waumini.
Garde ça.
Chunga ile.
Sois vigilant.
Uangalie sana.
Usiache ili kupoteze. Usiache tena ikufe. Garde ça avec toi. Quoi?
Uichunge pamoja na nini?
La Bible dans les mains des croyants.
Biblia katika mikono ya waamini.
Ah, avant, c'était seulement réservé aux prêtres.
Kule mbele ilikuwa tu ya mapadiri pekee.
Pasteur.
Mbingu na dunia itapita, neno ya Mungu haitashindwa kamwe. Garde ça.
Chunga ile, patia ile nguvu.
Affermis cela. Usiache ile tena inakufa. Il n'avait même pas avant, il n'avait même pas besoin d'y jeter un coup d'œil.
Walikuwa hawahitaji, hawawezi weza hata kusoma ndani,
Mbele ya hii âge yenye nyanja hapa. Unaona kwetu unatoka. Kwa juu yako unatoka na kunuko naenda. Il n'avait même pas besoin d'y jeter un coup d'œil.
walikuwa hawahitaji hata kutupa macho ndani.
Pourquoi?
Kwa nini?
Parce que c'était ce que le pape disait qui comptait.
Kwa sababu kenye papa alikuwa anasema ndio kilikuwa kia maana,
Et le pape était Dieu.
na papa alikuwa Mungu.
Pape alishasema, pape alisema. Alors peu importe ce qu'il disait,
Sasa haizuru alikuwa anasema nini, mambo yote ilikuwa inaishia pale.
c'était réglé. Mnemo wakwe.
Je, mko nasikia?
Kama papa alishasema kwetu sie inaisha. Aizuru alisema nini? Aizuru Biblia inasema nini? Papa alishasema. Pasteur alishasema. Mhubiri alishasema. Wandugu, eske muko nasikia? Iko katikati yetu. Aizuru Biblia ilisema nini? Kama tu mhubiri wetu alishasema, tunaenda kubihubiri. Frère, chunga Biblia. Affermis ça. Garde ça.
Imarisha ile, chunga ile,
Tubu kwa kitu hiki niko pembeni ya hii. Garde ça. Qu'est-ce que tu gardes?
imarisha, chunga ile. Unachunga nini?
Enseignement ishaisha. Mimi sina Biblia. Tusha fuata ile enseignement Sardes ishaisha. Ulichunga nini? Nini ndio ilikuletea enseignement Sardes? Ilikupa nini? Voilà. Kusudi kesho tena ukuye uongeze. Garde ça.
Chunga hilo.
Mbele Katoliki balikuwa wanasema papa alishasema, alishasema. Aizuru Biblia inasema nini? Hatujali Biblia. Kwa juu walikuwa basha banyang'anya Biblia. Mungu akarudisha kwanza Biblia mu mikono ya waumini wake. Ainsi donc, voilà ce que le réveil luthérien était censé affermir.
Hivi basi, ona kenye uamsho wa Kiluteri ilipaswa kufanya, kuimarisha,
Affermir, kuimarisha ile, kudéfendre ile. Biblia kunasema combattez pour la foi qui nous a été transmise une fois pour toutes.
kutetea, pigane kwa ajili ya imani ilitupewa mara moja tu.
Hatuko hapa mche, tuko ba soldat. Nous combattons pour une cause.
Tunapigana juu ya sababu fulani,
Hatuko hapa juu ya urafiki. Kuko principe yenye tuko na garde. Na ukienda pembeni, alors utatukuta kwa njia yako.
jambo tunalinda.
Kwa juu hatuko kule. Kuko kitu yetu tuko na garde. Ainsi donc, voilà ce que le réveil luthérien était censé affermir.
Hivi basi, ile ndio kenye uamsho wa Kiluteri iliomba iimarishe.
Vous avez maintenant la Bible à la main.
Muko sasa na Biblia mikononi mwenu,
Sikia conseil maintenant ya roho ya Mungu. Alors, lisez-la.
sasa mulisome.
Kama usomake tubu leo, uanze kusoma. Voilà, repens-toi.
Tubu.
Maintenant, je vais lire ma Bible.
Sasa nitasoma Biblia yangu.
Sitakuwa nafanya juma nishatupa Biblia pembeni, kisha mimi nangoja tu siku ya assemblée, njo pasteur atuambie usome Jean 1, kisha mimi nasema bon, atatuambia venye viko hapo.
Moja moja.
Haiko vile. Affermis le reste.
Imarisha baki.
Vous avez maintenant la Bible à la main.
Uko sasa na Biblia mikononi mwenu, sasa mulisome,
Alors, lisez-la. Qu'est-ce que vous gardez? Croyez-la.
liamini,
Ne la mettez pas sur l'étagère
msiiweke kwa etagere, kukabati, mkisema
en disant, non, nous avons une Bible.
bon, tuko na Biblia kule kukabati,
Sur l'étagère, elle ne vous sera d'aucune utilité.
haitakuwa ya maana kwako.
Lisez la Bible, croyez la Bible,
Soma Biblia, amini Biblia,
gardez ça.
linda ile
Mungu atakuongezea kisha na kama unachunga deja hii. Mungu wangu, usichunge kwa étagère. Il y a trop de luthériens aujourd'hui, dans le pentecôtisme d'aujourd'hui, qui ont une Bible quelque part, mais qui s'en remettent à ce que quelqu'un d'autre dit à son sujet.
kabati. Kuna Waluteri wengi leo, wa Pentekote wa leo wenye biko na Biblia mahali fulani kule, lakini wanaamini vyenye mtu anasema kuhusu ile Biblia.
Voilà. Leo ba luthérien, njo ile esprit iko na tuwinda na si.
Waluteri ile roho
Inye walisema bagarde leo bashaka no Bible biko nitia pale pembeni, kisha wanasikiza yenye mtu atasema juu ya benye binaandikwa ndani ya Bible, kisha banaacha yenye Bible ilisema, banakamata yenye mtu alisema juu ya ile verset. Interprétation particulière.
tafsiri la Kipekee, ni ya kishetani.
C'est du diable. Hapa sichokoze mtu. Mais tukishaanza kamata point fulani, pale ndio unaona maneno yanaanza tokea. Frère, si inaandikwa hivi. Oui, sasa si docteur alisema hivi, hein? Si frère alisema hivi. Frère alisema hivi, siko noir sur blanc. Kamata yenye inaandikwa vile. Garde ça.
Chunga ile
Sinon na utakuwa dhehebu sa wengine. Frère, lisez la parole.
ndugu, soma neno,
Sondez les Écritures.
chunguza maandiko.
Sondez quoi?
Chunguza nini?
Les Écritures.
Maandiko,
Car ce sont elles qui rendent témoignage de Jésus-Christ.
kwa maana ile ndio inashuhudia Yesu Kristo.
C'est ce que Jésus a dit.
Ndio kenye Yesu alisema, chunguza maandiko, soma neno, chunguza maandiko,
Sondez les Écritures. Lisez la parole, sondez les Écritures, parce que ce sont elles qui rendent témoignage de moi.
sababu ndio zenyewe zinanishuhudia mimi.
Maandiko inasema, vous pensez avoir dans les Écritures la vie éternelle.
Unadhani mupate katika maandiko uzima wa milele?
Ndio, c'est juste.
Ndiyo, ni haki.
C'est ça qu'il faut faire.
Ile ndio inaomba kufanya
Si unakamata Biblia, haiko juu ni discuter na mtu fulani. Niko natafuta ndani uzima wa milele. Siko natafuta kitu. Ile njo honnête, uko sincère. Hapana kuacha kamata Bible sasa, oh mnataka contredire fulani, oh fulani, mimi naanza pekua sasa nitafute verset yenye nampinga.
uaminifu.
Mungu wangu. Hii ma esprit kinatufuata hata leo. Kamata Bible, sonde Bible, soma Biblia, tafuta ndani uzima, kwa sababu ni ile maandiko ndio inamshuhudia Yesu Kristo.
Chunguza,
Yesu Kristo ndio uzima, uzima wa milele. Ile ndio inafaa kufanya nini? Lire la parole.
soma neno, chunga ile,
Garde ça. Garde ça.
chunga ile.
Hata assemblée inaisha, toi tu gardes ça.
Wewe unachunga ile.
Hata mlio sema je me décide.
Mimi naamua
Sitakuwa nafasi siku fulani bila mi peke kuchunguza, kusoma mi peke. Usiseme sisiki yake, Mungu atakuongezea kama deja unakamata ile. Donc, il a dit, attachons-nous fermement à ces choses.
kusema, alisema tufungamane kabisa kwa hii mambo,
Ne nous laissons pas emporter loin d'elles.
tusijiachilie kubebwa mbali na ile.
Une autre chose à laquelle il voulait qu'il s'attache,
Kitu kingine kenye alipata kuwa kazi yake
Roho ya Mungu ilipenda wajiunganishe nayo.
moja, chukua Biblia yako,
Prenez votre Bible, usiache mtu anakunyang'anya. Lisez, sondez, relisez, sondez, restez avec ça.
soma, chunguza, soma tena, chunguza, baki na ile
Sijue comment tuseme namna ingine.
Qu'il en soit ainsi.
Na biko nasema tuna livre tu moya, c'est la Bible.
Biblia,
Mais tunalihubiri, mais hatuishi.
Vraiment.
Anasema ya pili yenye alisema tugarde.
tuchunge.
Une autre chose à laquelle il voulait qu'il s'attache,
Kitu kingine kenye alitaka wafungamane nacho
c'est cette petite force qui leur restait.
ni ile nguvu kidogo yenye iko na wabakilia.
Le réveil luthérien, la deuxième chose que cela a produite,
Uamsho wa Kiluteri, kitu ya pili yenye ilitoa ilizaa ile ni nini?
c'est quoi? C'est la mise en lumière de la doctrine de la justification.
Kuangazia fundisho ya kuhesabiwa haki.
Gardez ça aussi.
Chunga ile vile.
Les catholiques n'acceptent pas la justification.
Wakatoliki hawakubali kuhesabiwa haki.
Musikie wa ndugu zangu, pour les catholiques, c'est l'église catholique.
Kwa ajili ya Wakatoliki ni kanisa Kikatoliki,
Kama église catholique chapa basi, kama iko église catholique alors unapotea. Tout comme ce prêtre
kama tu ule padiri
à qui on a dû retirer l'antenne ici.
mwenyewe aliondolea ile,
Anasema kuko prêtre mwalienda ku radio na iko analalamika, iko anasema il n'y a de salut, il n'y a de salut nulle part ailleurs sinon dans l'église catholique.
hakuna wokovu mahali pengine isipokuwa ndani ya kanisa Katoliki.
Alienda ku radio iko anaenda tangaza, asema wokovu haipatikani nafasi nyingine yote isipokuwa ndani ya kanisa Katoliki. Kule ku radio wakamnyang'anya mikrofoni. Huyu hana ta. Tutanja kuwa na watosha kushare. Mwendelezi ya kitu. Kisha mtakuwa nasema, oh no, mkibembeleza frère, trop c'est trop.
Inatosha.
Inye tunakamata tuongeze. Hapana, inye tunakamata tunaacha, tunarudia nyuma, tunarudia nyuma. Tunasonga mbele. Inye tushakamata tunasonga mbele pamoja naye. Musikie jambo hili, utaona pale. Yeye ule padiri alikuwa anasema kuokoka inafaa tu uingie mkanisa Katoliki njoo okoke. Kama uko Mkatoliki, kanisa Katoliki Seulement que le salut.
Ni ndani ya Kristo pekee ndio kuna wokovu.
Unaweza kuwa hapa msando unafanya 10 ans, 20 ans.
Miaka 10 20.
Kama huyakutana na Kristo, hauyaokoka. C'est tout.
Yote hii
Iko kweli, iko amina. Kristo iko réalité.
Kristo ni hakika.
Unapaswa kukutana na Kristo kusudi uokoe sauvé. Unaweza kutana na pasteur, unaweza kutana na prédicateur, unaweza mpatia mavazi, unaweza kuwa rafiki yake na hauko sauvé.
Olewe mchungaji, mhubiri, hauokolewe.
Inafaa upe kukutana na Kristo. C'est pourquoi nasema kumbuka namna yenye ulisikia amo. Comment est-ce que tu as entendu?
Namna gani ulisikia?
Comment est-ce que tu as reçu?
Namna gani ulipokea?
Comment? La manière, c'est quelle manière?
Namna gani? Namna ni namna gani?
Pale muna kilindi mwa ndugu. Mais les catholiques, et ils croient, ils ne se soucient pas de ce que dit la Bible.
Lakini Wakatoliki wao wanaamini, hawasumbukie kenye Biblia inasema.
Ce qui compte pour eux, c'est ce que dit l'Église.
Ya maana ndio kenye kanisa nasema.
Na leo, mes frères, comment t'expliquer makanisa yote hii hayana huko? Isipokuwa watu wanawaza kama vile iko kanisa hapo, iko pastor bashasema, maana yake wanaokoka. Kwa sababu Kristo ni mmoja. Hawezi kuwa mbili tatu, abadilishe lugha hapa, abadilishe lugha pale. Voilà la chose.
Ndio kitu.
Haiko kanisa, mais Christ yeye hawezi kuwa na lugha mbili tatu.
Lakini Kristo
Anasema acha niendelee, nataka kumaliza hapa. Nisianje tena chingine. Nishachianja. Tunaenda chimaliza kwanza cha kwanza. Il ne se soucie pas de ce que dit la Bible.
hawasumbukie kenye Biblia inasema.
Ce qui compte pour eux, c'est ce que dit l'Église.
Yenye ya maana kwao ndio kenye kanisa inasema.
Hapa sasa pastor wetu asemake vile. Hapa si kwetu hatuitikake vile. Si kwetu njoo hivi. Si kwetu hatuitikake. Uende na ile utapotea. Voyez, vous ne pouvez rien leur dire.
Naona hauwezi waambia kitu chochote kwa sababu hakuna njia hata moja, hakuna namna moja ya kuwazungumzia
Parce qu'il n'y a aucun moyen, il n'y a aucun moyen de leur parler. Juu ya nini? Banakamata tu wenye kanisa. Kama kanisa kushasema njoo vile, kesho tawaambia bale mko na batemea mate, batabatemea mate. Na kesho usiende kwa huyu, usiende kwa huyu. Kesho usisalimie fulani, usisalimie fulani. Oh! Iko. Na ukifika pale usiende pale, uende pale, wanaitika tu. Ndio kanisa yetu ishakatala hii. Voilà. Voilà, twende twende mbele. Andiko kwenye ukuta. C'est wazi, iko clair. Comment anaweza ona?
wazi.
Ça leur est égal.
Kwao haijali,
Ils vous parleront volontiers de leur catéchisme,
watakuzungumzia tu ile katekisimu yako
aha, ou des choses de ce genre.
ama mambo ya kufanana ile.
Na sie tushakuwa na makatekisimu ya makanisa zetu. Sie kwetu hatuitikake ile, sie kwetu hatupendake vile, sie pasteur yetu akondane ile, pasteur yetu anakondane ile.
Anahukumiaka njoo hiki.
Aibu. Mais dès que vous mentionnez la Bible,
Lakini wakati yenyewe unataka tu Biblia wanaitupilia mara moja.
il la rejette tout simplement. Hatunamuonesha écriture, angalia vile inaandikwa.
Ndio
Sie kwetu hatuamini vile. Voilà. C'est ce que dit l'Église qui compte pour eux.
kenye yenye kanisa nasema njoo ya maana kwao.
Mais Jésus a dit à ce sujet.
Lakini Yesu alisema kuhusu ile jambo.
Jésus lui-même a dit,
Yesu mwenyewe alisema
si quelqu'un en retranche quoi que ce soit,
kama mtu akiondosha kitu fulani juu ya nini?
sur quoi? La Bible, ou y ajoute quoi que ce soit, sur quoi?
Juu ya Biblia, kama anaongeza kitu fulani juu ya nini?
La Bible, Jésus retranchera sa part du livre de vie.
Juu ya Biblia, Yesu ataondosha sehemu yake toka kitabu cha uzima.
Rappelle-toi comment tu as entendu.
Kumbuka namna ulivyosikia.
C'est tout. Dieu va retrancher sa part du livre de vie.
Mungu ataondosha sehemu yake kati ya kitabu cha uzima.
Jésus a dit que toute parole d'homme soit un mensonge.
Yesu alisema kwamba kila neno ya mtu ikuwe uongo
Amen. Et que la mienne soit la vérité.
na yangu ikuwe ya kweli.
La parole de Jésus seule est la vérité.
Neno la Yesu peke yake ndio kweli.
Les cieux et la terre passeront, mais ma parole ne passera jamais.
Mbingu na dunia zitapita, neno langu halitapita kamwe.
Est-ce que c'est vrai?
Je, ni kweli?
C'est ça, mon frère.
Njoo hili ndugu yangu,
Je suis un croyant de la parole de Dieu.
niko muamini wa neno la Mungu.
À partir d'un enseignement, tukamate position.
Fundisho msimamo.
Tutubu. Moi, je suis un croyant de la parole, la parole, la parole, la parole de Dieu.
Mimi niko muamini wa neno, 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 neno ya Mungu, hapana ya mhubiri, hapana ya mchungaji, hapana ya kanisa.
Pas d'un prédicateur, pas d'un pasteur, pas d'une église. Kamata position, tubu, changer.
Msimamo,
Na wewe kama hawafermile ile, na wewe utaanguka sababu.
Imarisha.
Je suis un croyant de quoi?
Niko mwamini wa nini?
De la parole de Dieu.
Wa neno ya Mungu.
C'est vrai.
Ni kweli.
Non seulement de la parole que Dieu a prononcée là, mais je demande au Père Céleste, c'est ça la prière, de me donner le Saint-Esprit pour confirmer cette parole.
Hapana tu wa neno yenye Mungu alitamka kule, lakini ninaomba Baba wa mbinguni, ile ndio maombi, anipatie Roho Mtakatifu juu ya kuthibitisha hii neno
Ile neno yenye nishaamini, afin que Christ vive en moi.
kusudi Kristo aishi ndani yangu.
Voilà position yenye inafaa ugarde.
Ile ndio msimamo. Uchunge.
Qu'est-ce que tu gardes après hii enseignement?
Unachunga nini kisha hii fundisho?
Qu'est-ce que tu gardes après enseignement?
Wewe unachunga nini kisha hii fundisho?
Merci benye biko naandika. Bengine washakuwa ba ordinateur habakamataka hata kitu. Kisha tutamaliza kusema maintenant, qu'est-ce que tu gardes?
Unachunga nini?
Oh. Itakuwa inakuwa mahubiri mbili, tunakosa kama iko natupeleka wapi? Voilà. Endelea vile. Sitaacha. Taendelea na hii position. Parce que je sais que plus tard utaweza kusema kumbe ilikuwa kama mzuri.
Msimamo. Sababu najua kule zamani
Mimi ndio sikuwa naelewa. Frère, qu'est-ce que tu gardes?
unachunga nini?
Kamata nini? Anasema comment est-ce que tu as entendu?
Namna gani ulisikia?
Qu'est-ce que tu as reçu?
Nini ndio ulipokea?
Moi, je reçois seulement la parole de Dieu.
Mimi napokea tu neno la Mungu.
Na nikisha ipokea, mimi naenda kwa magoti. Naomba Saint-Esprit de Dieu, comme c'est ta parole,
Roho Mtakatifu, gisi neno yako,
confirme-la dans ma vie.
thibitisha ile katika maisha yangu.
Ma vie, mimi siko hapa juu ya vie ya wengine, niko hapa juu ya maisha yangu.
Maisha yangu.
Confirme cela dans ma vie.
Thibitisha ile katika maisha yangu.
Ainsi, je sais que la vie éternelle,
Hivi mimi najua kwamba uzima wa milele,
je sais que j'ai la vie éternelle.
najua kwamba nina uzima wa milele.
Voilà. Haiko juu mimi nakuwa kwa kanisa. Juu iko nje niko nakusanyika na wafulani, hapana. Kwa sababu mimi na recevoir, croire c'est recevoir.
Napokea. Kuamini ni kupokea neno ya Mungu.
Parole de Dieu, nikishipokea mimi nenda kuomba Mungu wangu. Uiconfirme sasa hii
Thibitisha.
mambo kele itaisha. Hautakuwa bali mwangalilia, watu wasikia tena, chisomo yetu chishakufa. Mimi siko pale juu ya chisomo yetu, niko pale juu ya vie yangu mipeke. Na pia niko nasikiliza nye Mungu ataniambia mie, na après ile naenda kwa magoti, niko nasema Seigneur, confirme ile ndani ya maisha.
Thibitisha.
Voilà ce qu'il faut garder.
Ile ndio nenda kuchunga.
Voilà. Qu'est-ce que vous gardez?
Na chunga nini?
La manière d'entendre.
Namna kusikia.
Est-ce que ulisha kama ni ya Mungu ile neno? Bible tunasema yenye ulishathibitisha kama huyu c'est Dieu qui me parle.
Mungu ndio anaisema.
Ile ndio unakamata. Haiko mimi tawakaza kusema amina, haiko mimi tawakaza kusema mfanye mfanye, no. Ni wewe unapata conviction. Ça c'est mon Dieu qui me parle.
Huyu ni Mungu wangu ndio anasema nami.
Ile nikamata. Kisha mimi naenda kwa magoti. Seigneur, confirme cela dans ma vie.
Bwana, thibitisha ile ndani ya maisha yangu.
Sana iconfirme, ninajua ke niko na uzima wa milele.
Atalithibitisha
Sina besoin ya témoignage ya watu. Oh, ule ashakaanguka, ule yuko hivi, ninawaona.
ushuhuda.
Ni zambi yenu, kila mtu atatoa hesabu yake.
Amen. C'est vrai.
Trop c'est trop. Kamata position.
Natosha msimamo.
Kamata neno yenye Mungu alikwambia, omba Mungu aiconfirme ndani ya maisha yako, iko preuve.
Thibitisho. Thibitisho.
Voilà notre position.
Ile ndio msimamo wetu.
Ile ndio maana ya enseignement. Sasa hivi wakati uko unapita, wewe hauko.
Fundisho.
Tunamaliza âge moja, tunaingia kwingine, hauna kitu. Sasa uko nenda wapi, unatoka wapi? Voilà. Ainsi je sais que j'ai la vie éternelle.
Hivi mimi najua kwamba nina uzima wa milele.
Pas parce que je la mérite, mais parce que sa grâce me l'a donnée.
Si sababu mimi naistahili, lakini sababu neema yake
Ilinipatia hayo.
ilinipatia hayo.
C'est ça la pierre.
Ile ndio jiwe.
C'est ça la pierre.
Ile ndio jiwe.
Sur cette pierre, je bâtirai mon église.
Juu ya ile jiwe tajenga kanisa langu.
Ainsi dit le Seigneur.
Hivi asema Bwana.
Qu'est-ce que tu gardes?
Unachunga nini?
Hatutabakia watoto kila siku. Ndugu zangu, hakuna mzazi mmoja atafurahia uko unasafisha mtoto kila siku, umfulie malinge, uwe peke, uende kamata po, atakuchokesha. Hata uko mzuri namna unasema, iko ngine iko mikoshi iko tena kuzala hii. Mtoto anakomalaka. Si unamwambia acha po, anaenda kuesea, anaenda kuesea. Si unamwambia sukula sasa mavazi yako, anasukula mavazi. Ile ndio tuko natafuta, il faut tout grandir.
Tukomae.
Uyo kufanya choix. Pana kurudia fasi moja, c'est très bien.
Chaguzi ni vema.
Maintenant la justification.
Sasa kuhesabiwa haki.
Mimi naenda maliza sasa hivi. Très bien.
Vema.
Ce qu'il en était, kwa juu
Yenye ilikuwa
tumepewa nini? Bible, kuisoma na kuichambula kila wakati, kwa sababu tuko natafuta ndani tuone Jésus Christ. Tunapokea nini? Ile justification. Ce qu'il en était, c'est qu'après avoir déjà produit quelque chose
kuhesabiwa haki. Kiisha kuzaa kitu fulani
qu'ils n'auraient pas dû laisser mourir, cette chose, c'est qu'ils avaient de nouveau la Bible entre leurs mains.
yenye hawangeweza acha ikufe, ile kitu ni kwamba walikuwa upya na Biblia katika mikono yao.
Mshasikia pale? Ah, maintenant kamata ile usiache tena. Les luthériens l'ont fait.
Waluteri waliifanya, lakini kitu ingine
Maintenant, une autre chose, c'est qu'ils avaient la doctrine de la justification.
ni kwamba walikuwa na fundisho ya kuhesabiwa haki,
La justification par la foi.
kuhesabiwa haki kwa imani.
C'est ce que Luther a enseigné.
Ndio kenye Luteri alifundisha.
Tout le monde sait que c'était sa doctrine.
Kila mtu anajua kwamba ile ndio ilikuwa fundisho yake.
Quoi? La justification.
Nini? Kuhesabiwa haki.
Ne voyez-vous pas comme c'est parfait?
Hamuone vile ni kamilifu?
La justification par la foi.
Kuhesabiwa haki kwa imani.
Qu'est-ce que la foi?
Imani ni nini?
C'est une démonstration des choses
Onesho ya mambo yenye unatumaini, haiko mshtuko.
que tu espères. Haiko émotion. Haiko nifuatano. Mes frères, tuache mchezo. Tuache kucheza. Tuache kucheza. C'est trop et c'est trop. Niko naikala hapa, niko naona vile watoto bangali wanaji comporter comme des enfants.
Inatosha kama watoto.
Mungu tu anakufunulia. Damu na nyama haiwezi kukufunulia kitu. Haizuru nini Mungu ananipatia. Wewe unaona Jules. Mais Mungu kama ananipatia kitu, anasema Jules, leo utafanya hiki ndani ya eglise. Mungu ananipatia. Wewe kama uko mtoto wa Mungu, atakuonesha hivi. Hautaikala tu kwa sababu Jules alisema na mimi nifanye vile. Frère, arrêtez kanke.
Acha ile mchezo.
Mungu ananiambia leo mitaombea benye biko na magonjwa tena.
Gonjwa fulani.
Kuya. Est-ce que na Mungu ashakufunulia hayo? Maintenant, iko wapi? Voilà combien de prières bila témoignage.
Maombi ngapi? Bila
Tuko na uwa kanisa. Iko trahison de Judas.
ni usaliti wa Yuda.
Nous le faisons ici, si wote.
Tunaifanya hapa mpaka wapi?
Jusqu'où? Wewe kuna kama baliniambia, mhubiri alisema, Mungu alimwambia nikuye waniombee, nikakuya pale sikupona. Kesho mwingine anakuya même bêtise.
Ile ile mchezo.
Non frère. Non, non, non. Kuko frère mwingine anakuya kwa sababu Mungu ananiambia nitaombea wagonjwa, ukiwa tuombee wagonjwa. Sasa wewe njoo alikwambia. Nenda uombee. Mimi siko nabii. Nabii alikuwa na don.
Bwana karama thibitishwa na malaika.
Na ile ilikuwa confirmée par l'ange. Haikuwa siaka. Haiko kuigana. Mais frère, jusqu'à quand?
Mpaka lini?
Tuache mchezo. Hatutaunda Mungu, hatutamsaidia. Acha Mungu aprouve keko Mungu.
Thibitishe
Kama upone, haupone, c'est vrai. Mais qu'est-ce qui ne va pas?
kweli. Nini jua iendeke?
Pate ile mahubiri yote, pourquoi? Mais est-ce que uligarde nini?
Chunga
Maintenant bon, leo nitaombea washomeri yote wapate bakwe, watapata makazi. Wewe wanapenda wakwe. Ah, bote hapa est-ce que banapata révélation que Mungu njoo anasema leo utapata kazi?
ufunuo
Ube anakuwa kwa sababu na mimi ndio kazi itakuwa ni même chose, hata mimi nasema vitaishi. Muendelee. Muendelee. C'est tout. Trop, c'est trop. La justification, c'est par la foi.
inatosha. Kuhesabiwa haki ni kwa imani.
Qu'est-ce que la foi?
Imani ni nini?
C'est une révélation.
Ni onyesho,
Jésus anafika ku kisima Bethsaida. Wote walipona. Mais il y a une guérison.
ndio uponyaji.
C'est moi qui vous guéris, c'est Dieu maladie.
Ndio nawaponyesha magonjwa.
Allez, niye wote mnapona au nom de Jésus. Amen. Amen. Mwendelee. Mwendelee. Mtoto hata komala. Anabakia chini kila siku. Inafaa nimsukulie linge, inafaa nimtoshe mavi, inafaa nimuoneshe kwenye kuko po kila siku finalement.
Mwisho inatosha.
Trop c'est trop. Komala. Kamata position. Kama ni mhubiri kwa aventurier, mwache na aventure yake.
Msimamo
C'est tout.
oye mambo yake.
Kuna ushuhuda.
Mimi mwingine akia, oh, tutaomba tu, tutaomba tu, muendelee kucheza. Haichange kitu. Mais wakati ushajua, usifanye sasa mwenyewe haujui.
Haibadilishi.
La justification, c'est la paix avec Dieu qui vient par la foi.
Kuhesabiwa haki ni salama pamoja na Mungu, inakuja kwa imani.
La foi, c'est une révélation des choses qu'on espère.
Imani ni ufunuo ya mambo yenye tunatumainia, onyesho,
Une démonstration. Kwako wewe iko wazi. Pengine wanaweza shakia, efa, siko Mkristo yako. Siko hapa juu yako, pardon. Sema mimi nataka vinakuona, vinakuangazia wewe. Mimi niko hapa juu ya salut yangu. Wakati Mungu convaincre, kiasha nipatia kitu fulani, nini na nijustifie.
wokovu. Nihakikishie na nihesabia haki, natembea
Je marche. Utaona kule mbele kama nilidanganyika vitanirudilia tu. Mais kama ni ya Mungu utasahau. Haitarudilia tena. Unaendelea mbele. Justifié. Nabii anasema nini?
kuhesabiwa haki,
Anasema Mungu akasema, ulala. Nishagarde wakati mingi. Acha niachie pale. Hivi nitaingia tena mwingine domaine. Nitakumaliza tu. Acha nimalize ile usomo. Tunaona wakati ishakuwa mrefu sana. Mais justification no tuseme kama ni kujiwazia.
kuhesabiwa haki,
Haujiwaziake justification.
kuhesabiwa haki,
Hautajiwazia wokovu. Hautajiwazia délivrance. Iko réalité.
uponyaji ni kweli, ni hakika.
Alors ile njoo yenyewe tulipasha garder kwanza.
Chunga
Kwa juu Mungu iko naongea sasa na ba rescapés.
wenyewe waliponyoka, najiponea, ponyoka chupuchupu,
Ngabala wenyewe wanapona kwa ile maneno ile. Alors na nyie wewe mnapona, mfanye angalisho, msirudilie tena kwenye wengine walikufia. Tusiache Biblia zetu, tusiache justification par la foi.
kuhesabiwa haki kwa imani, haiko kwa hisia,
Haiko par les sentiments. Haiko juu nililalamika njoo nakuwa justifié, hapana.
kuhesabiwa haki.
Ni wakati Mungu na damu na nyama haiwezi kukupatia. Ni wakati Mungu anakufunulia. Na wakati anakufunulia unarudia kwa magoti, sema Seigneur, confirme maintenant cela.
Bwana thibitisha sasa ile unahesabiwa
Mwenye iko justifié angali mdhaifu, angali faible, mais déjà anayua kwenye anakimbiliaka wakati iko ndani ya shida. Hata kimbia kanisa sasa iko ma problème. Atakuya sasa kwenye Mungu iko, atakutafuta Mungu tu sababu iko déjà justifié.
shida,
Tu as certaines choses, mimi namalizia kwa paragraphe 166.
kuhesabiwa haki.
Tu as certaines choses.
Una vitu fulani, fungamana na ile mambo sasa.
Attache-toi à ces choses maintenant. Ile ndio bon, munisamee kama nilalamika sana, munisamee nilisha déborder, mais ile ndio nitaka kubambia. Kisha enseignement ya Sardes, kuko vitu yenyewe tulishabakia navyo. Alors roho ya Mungu itaongeza juu ya ile. Tu as certaines choses.
Una vitu fulani, jifunge kwa ile mambo, usiache ikufe.
Attache-toi à ces choses-là. Ne les laisse pas mourir. Si tu ne t'y attaches pas, je viendrai rapidement comme un voleur et tu retourneras dans la dénomination.
Kama haujifunge kwa ile, nitakuja mbio mbio kama mwizi, na utarudi katika dhehebu,
Aliye na masikio ya kusikia asikie. Tu retourneras chez les Nicolaïtes.
utarudi kwa Wanikolai.
Hey, mtu yuko anahubiri juu ya impressionner watu. Kusema wewe kama na yeye mtu mkubwa, Mungu akumtuma hata.
Kutisha,
Courir sans un message.
kimbia bila ujumbe,
Vyote viko tuko nafanya na corps. Pourquoi?
makusudi.
Repens-toi.
Tubu,
Tu retourneras chez les Nicolaïtes.
utarudi kwa Wanikolai,
Kama ugarde ili utarudia kule. Parce que tu retourneras dans la dénomination.
sababu utarudi katika dhehebu.
Utarudia tena mzehebu. Tiens ferme.
Shika vema, endelea kusoma Biblia, chunga kuhesabiwa haki, endelea kukimbia mpaka ubane lengo.
Continue à lire la Bible. Garde la justification. Continue à courir vers le but. Narejea. Continue à lire ta Bible.
Endelea kusoma Biblia, chunga kuhesabiwa haki,
Garde la justification. Et continue à courir vers les buts.
endelea kusonga mbele, uendee shabaha.